Mambo vipi, mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Hii hapa ni recap nyingine, naamini kwamba umetumiss kwa muda mrefu sana. Lakini tarajia kupata recaps kadhaa, lakini kama ambavyo unafahamu, mwishoni mwa kila mwaka kuanzia mwaka jana, very soon tunaanza kukuletea 2023, 2023 so far nini ambacho kimetokea kwa wasanii wetu na mambo kama hayo. Unakumbuka ilivyokuwa mwaka jana, mwaka huu pia tunakuja kufanya kuangalia matukio makubwa yaliyotokea kwa wasanii pendwa maarufu hapa nyumbani Tanzania. So kwa sasa kaa mkao huo wa kula, lakini recaps ndo kama hivyo zimerejea na tutakupa kadhaa leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Esco pamoja na Chris Favors. Wazee, inakuwaje?
Salama.
Uko poa kabisa.
Baba Mili vipi lakini ubaba umpe tips Chris.
Mm. Ah, huyu baba ni mzuri. Mdogo wangu unajua alikuwa anaogopa. Anaogopa sana, pengine nahisi labda ukiwa baba kuna baadhi ya vitu itakuwa ni changamoto. Lakini ndugu yangu mambo yanakwenda vizuri.
Hongera sana.
Mimi ni baba. Hebu niangalie na shida labda kuna kitu kibadilika kwangu.
Hongera sana.
Umeona Ni baba anazidi kung'aa, umeona mambo yanafunguka.
Ah, hongera sana kijana.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa zawadi ambayo nimeipata.
Kuna blessing, yeah?
Unajua ukishakuwa baba kuna nafasi unapewa.
Yeah.
Mtoto akija sana sana anakuja na sahani yake.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaongezeka. Kuna mtu bwana hiyo hapa kachukua maziwa.
Okay.
Mimi nakatata 100 kidogo na mimi 200. Nachukua. Kwa hiyo si baba.
Au sio? So Mili aliwahi kuja, uliwahi kumleta nyumbani siku moja na hana shida yule, yani yeye unaweza ukamwacha sehemu asilie yule, sio kilizi kabisa.
Yeah. Yeah, yule ana shida, yani akishashiba tu, yani unaweza kumwachia mtu yoyote akakaa naye.
Yeah.
Mtu ambaye yani ni rafiki wa kila mtu yani. Yani anapenda.
Mtoto hivyo mzuri sana. Mimi nakumbuka Kami alikuwa kilizi yule mtoto, sijawahi kuona. Yani yeye anataka mama tu.
Hataki mtu.
Kwa hiyo wakati mama yake yuko busy anafua, wanafanyaje, so inabidi wewe umchukue, ukimtoa ukampeleka place zingine, umbebe babegani hapa kidogo, ndo anataka shughuli, lakini sio uko naye around alafu anamuona mama yake yule pale, atalia mpaka awe mwekundu kama nyanya.
Yule. Okay.
Kwa hiyo kupata mtoto ambaye sio kilizi is a blessing.
Okay, yule iko hivyo. Yeah. Kabisa.
Unahisi Chris atapata mtoto aina gani? Akilizi au atakuwa mkimya?
Huyu unajua Chris, yeah, nature yake huyu alikuwa ni mpole yani kwenye ukuaji wake.
Au hujui mama yake atakuwa nani?
So kama mwanae atafuata kwake atakuwa ni mpole.
Itakuwa okay.
Sasa tegemea mama yake atakuwaje. So labda aweza akatoka kwa mama akawa dogo ni mtu wa kulia kweli kweli yani. Hataki watu.
Chris, can you imagine siku umekuwa parent, yeah. Unatamani kitu kama hicho bado?
Of course natamani, huwezi kusema utamani. Unajua kuna umri ukishafika, sasa hivi tunaikaribia 30 na tunasema tunaanza 30 kupanda juu hapo, si ndio?
Kama utani.
Nyinyi mko under 30 nyinyi?
29 sasa hivi.
Wewe?
Pia niko sawa nayo.
Okay. Under 30, yeah, sorry.
Yeah, kwa hiyo
Yeah.
kuna umri ukishafika unakuta una feel hiyo kitu kuwa na familia. Unajua inafika wakati tena ya maisha ya kukaa tu na ueleweki, like unaona vitu vinaenda na nini, unajihangaikia mwenyewe tu.
Yeah.
You need challenges sometimes. Kwa hiyo familia ni sehemu ya kukupa challenge pia katika ukuaji wa kimaisha. Ukiwa mwenyewe tu unajua sometimes unaweza kuwa unafanya vitu ambavyo hujali kwa sababu unajua ni mimi tu, so kuna vitu najifanyia fanyia tu vinaenda kienyeji.
Yeah.
Kweli.
Lakini I believe kwamba kuna age kishafika sasa, foolish age imepita, utu uzima kidogo unaanza kuingia, unatamani kuwa na familia. Kwa hiyo nipo katika hiyo stage and ni swala tu la muda, wakati sahihi ukifika nafikiri yes.
Lakini naamini kwa mtu kama wewe Chris ni kwamba ukishakuwa kuwa baba ni experience mpya, but ile majukumu kama baba unayo so far, wadogo zako take care of them na nini.
Yeah. Haitakuwa kitu kipya. Yeah.
Kwa hiyo hiyo part ya kuwa responsible ni kwamba tayari unaifanya so far, kwa hiyo haiwezi kuwa ngeni sana.
Yeah. Kiufupi naweza kusema mimi nimeanza kuwa baba mapema sana. Yaani nimeanza nashukuru Mungu kwa sababu ndo vitu ambavyo vimenikomaza kiakili zaidi. Yaani nilianza kubeba majukumu nikiwa bado mdogo.
Yeah.
So mimi na wadogo watatu.
Na wote ina maana soma yao, kula yao, maisha yao yote wameumwa ni nini, ni mimi nawajibika.
Yeah. Si mchezo, si mchezo.
Sasa unaweza ukaelewa kupata mzigo kama huo ukiwa bado na wewe mwenyewe ndo unajipambania, unajitafuta na nini, inakuwa hectic kiasi gani.
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu kiukweli, ni vitu ambavyo vimenijenga na kuniandaa kuwa baba bora, naamini hivyo, kwa sababu kama niliweza kusurvive na watoto watatu wadogo zangu, mtoto wangu mwenyewe siwezi nikashindwa kumlea, au sio? Kwa hiyo nafikiri all in all nasema nashukuru Mungu kwa kila kitu.
It's a blessing.
Yeah.
Shout out kwa Dogo Janja, by the way, amekuwa baba mpya, au sio?
Yeah.
Tunaongezeka.
Anasema amemkaribisha champ, hajasema ni nani, lakini neno champ mara nyingi watu tunawapa watoto wa kiume zaidi, au sio?
Watoto wa kiume.
So shout out sana kwa Janjaro kwa kuwa mdingi mpya town, au sio? Na kwa wengine ambao wamebarikiwa kuwa wazazi, kwa wote wa kike na wa kiume, hongereni sana kwa kuingia kwenye majukumu mapya. Well, kuna mengi ambayo yametokea. Miongoni mwa mambo makubwa kabisa yametokea wiki iliyopita ni utambulisho wa msanii mpya wa WCB. Kitu ambacho D Voice, kitu ambacho kilinishangaza ni kwamba kwa nini watu walikuwa washahisi ni yeye wakati alikuwa hajasema sema.
Ah, see. Alafu unajua kitu kimoja, nadhani labda unajua mara nyingi hawa wasanii wanapotambulishwa katika lebo au wanaposainiwa, wanasainiwa labda miezi 3 nyuma, 4, 5.
Yeah.
Maana niliona sehemu wanasema yule amesainiwa mwezi wa pili sijui mwaka huu ndio alitia sign.
Okay.
Naona kwa hiyo ni muda mrefu tayari ameandikishwa mkataba. Sasa labda kuna wale watu kwenye familia ile ya Wasafi, wale watu wa pembeni, anaweza kumwambia labda Juma Lokole, bwana D Voice ndo msanii mpya ambaye pengine Simba atamtambulisha.
Yeah.
Juma ataka labda na Idris Kitaa, bwana una habari gani? D Voice ndo msanii mpya ambaye pengine anakuja. Sasa mara nyingi story ikishakuwa na watu wawili watatu, hakuna siri.
Napata siri hapo.
Kwa hiyo nafikiri wale watu wa pembeni wale, bosi mwenyewe mara nyingi hawezi kuzungumza kwa sababu yeye ndio biashara yake.
Yeah.
Lakini kuna wa pembeni wale, hao ndio ambao wanaambiana, basi inakuwa imeenea.
Signing ya D Voice imekuwa ya tofauti kabisa na ilivyokuwa Zuchu. Sababu Zuchu aliposainishwa kulikuwa hakuna hata nyimbo zake. Yani career yake ilikuwa bado haja ianzisha, zaidi tu yale mashindano aliyoshiriki na nini. Kwa hiyo ukiangalia kwa D Voice hata channel yake ya YouTube huko nyuma ameshajipambania sana. Yani tayari alikuwa ashapambana na muziki wake na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini tunaona ni test tofauti by the way kuweza kumsainisha msanii ambaye anaimba singeli, na kwa wale ambao wamesikiza album wanafahamu kwamba kuna test tofauti tofauti. Kabla tujaanza kuongea kuhusiana na yeye kama msanii, nataka tuliongelee tukio la uzinduzi wake, au sio? Tulikuwa pamoja, mimi nilifika mapema sana.
Wewe ni mzee wa protocol mara nyingi.
Bana, inabidi nianze kuwa Mswahili aise.
Yaani
Kwa sababu nimenyoka sana.
unapoalikwa umenyoka sana uogo sana. Yaani unaishi kizungu zaidi.
Da MC, ukiishi kizungu bongo hapa utachoma manini mahindi sana, kwa sababu nimefika pako empty kabisa.
Ukiambiwa bwana shida.
Yani
Unawaigi sana.
Watu wanapanga yale.
kawaida tena matukio haya ya watu maarufu, ukiambiwa jambo linaanza saa 1, basi jua saa 4 walau ndo kutaanza kuchangamka changamka, au sio?
Ndio linaanza.
Kwa hiyo nafikiri ni nature yetu, si wenyewe tulivyo. Yani sometimes tunatangaza ule muda na kila mtu anamvizia nani kafika. Unajua mastaa wana hiyo tabia ya kuulizana nani kafika, kama fulani hajafika na mimi siji.
Yeah. Utaki kuwahi sana, yeah.
Yeah, kwa hiyo nafikiri ndo miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa kama tamaduni sasa hivi.
Kwa hiyo kwa sababu nilipofika pale ni kwamba yani settings zinaendelea, yani arrangement, viti viwekwe sawa.
Yeah.
Nikasema si mchezo. Na hapo nilidhani kwamba awe nimechelewa.
Yeah.
Unajua experience ilikuwa ni tofauti kwa sababu nyuma kwenye ukumbi ule ule the Superdome kulikuwa kuna Consumer Choice Awards.
Umechelewa. Okay, yeah.
So zile nikahisi vile vile Uswahili. Wale jamaa walikuwa on time, wazungu wale bwana.
Sasa unajua kosa lako ni nini? Ulishindwa kutofautisha matukio. Lile ni tukio ambalo linawahusu wafanyabiashara, watu ambao muda ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Naelewa tukio tu lenyewe lilivyo na hadhi ya wageni ambao wamealikwa. Wasanii tunafahamu muda wa usiku kama sio studio ni muda wa kula bata. Kwa hiyo usiku kwao ni muda ambao hawako busy sana kihivyo, kwa sababu wengine pia walikesha studio usiku uliopita, so mchana wanalala sana.
Yeah.
Na mtu mwingine mpaka saa 2 kalala. I believe hata Diamond pengine muda nyinyi mko huko ukumbini alikuwa pengine amepumzika saa 2 labda ameupiga usingizi na nini kwa sababu ya majukumu.
Kauchapa kabisa hapo. Wewe ushafika.
Ushafika. So nafikiri ni tofauti ya matukio. Kuna yale corporate events zile, wale
Yeah.
Yeah, no.
wako on time, wakisema saa 1 ni saa 1.
Bwana wale walianza on time bana.
Yeah.
Yaani nimefika pale Ilikuwa wanaanza saa 1, saa 1 kweli.
Yeah.
Saa 6 walisogea kidogo tu kama na nusu hivi.
Washaanza, yeah.
Shughuli imeisha
Shughuli imeisha, au sio?
Hata nanio wale access pale warehouse. Wale pia event yao mapema mpaka saa 6 kamili imeisha.
On time wale. Okay.
Nafikiri siku ya mwisho ndio ile siku ambayo Marioo aliperform ilichelewa kwa sababu baada ya mambo ya ajali ajali ya kina Chino, Marioo kidogo akawa amechelewa.
Okay.
Lakini jamaa pia alikuwa on time sana.
Yeah. So kimsingi ndo hivyo, ushazoea matukio ya wasanii. So ilichelewa kuanza, lakini baadaye vitu vikachangamka na bana ule ukumbi sasa hivi naona kama vile Mlimani City wampata mpinzani si.
kabisa. Unajua Mlimani City palichosha kiukweli.
Yeah.
Ni karibu, panafikika kirahisi, lakini ilikuwa too much. Kila mtu Mlimani City, Mlimani City. Alafu ukiangalia kumbi za Mlimani City zilivyo, sio kumbi ambazo zipo kwa ajili ya kuandaa shows. Zile labda matukio fulani corporate, labda mikutano, harusi na nini, lakini shows kama shows
Harusi.
Hazijakaa kishangwe kabisa.
nadhani hazijakaa kishangwe kabisa.
Sio
Yeah.
Nadhani Superdome imekuwa ni kama
Kinyamwezi yani.
Ya jamaa ameitengeneza kwa sababu hiyo.
yeah. So I believe kwamba itakuwa ni mwendelezo wa watu kuendelea kupatumia pale, na pengine Mlimani City sasa hivi itabaki ni kwa ajili ya mambo hayo tu, harusi labda hizo corporate events na nini.
Yeah. Naamini kuna vikao vinafanyika kwa sababu ya jamaa kama amechukua sana biashara yake.
Yeah.
And that, by the way, ni show ya kwanza ya WCB kufanya pale ya Superdome.
Yeah, Mlimani.
Nyingi zilikuwa ni kwa hiyo kapoteza client.
Yeah.
Unajua pale pia ukiingia sio tu kwa wenye shughuli, hata waandishi wa habari. Yaani unajua kule nyuma waligawa. Umeona upande wako umekaa waandishi. Yaani unakaa space kabisa kubwa yani. Alafu pia kuna kama kichumba fulani hivi kwa juu kipo. So kama msanii labda kuna show yako, DJ wako anaweza kata kule juu kwa kile kichumba kile.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo zile ambavyo wameitengeneza ile Superdome ipo kiburudani zaidi. Kwa hiyo pia wasanii naamini wataitumia sana kwenye show zao na matukio kama yale, kwa sababu ya mazingira yake pia yanashawishi kufanya kazi kwa waandishi, kwa wasanii, umeona iko poa.
Yeah. Okay, so tukio likaanza na kulikuwa kuna performance za band pale. Wadada mmoja hivi anaitwa Melissa si nani, katisha sana pale. Baadaye akapanda Barnaba, then Khadija Kopa piga show kali sana.
Barnaba. Na yule sio mchezo, yule sio mchezo.
Mama anajua.
Yule bwana kuna ngoma ambayo aliimba na Zuchu. Collab yao ile.
Yeah.
Nimesahau jina. Ile ngoma inaitwaje ile? Ni kama tarabu fulani hivi. Nimesahau jina. Bi mkubwa alipiga vocal.
Yeah.
Zuhura baada ya kuja studio kusikiliza vocal za mama, ikabidi arudie.
Kwa sababu akaona kama anaelea hivi.
Kwa hiyo yule bi mkubwa ni noma sana kwenye ana sauti yani live.
Ana sauti sana. Unajua alichonifurahisha zaidi ni Enjoy kaigeuza ile, kaipiga yote lakini kwenye version ya taarabu.
Sio mtu mzuri. Kutarabu.
Yeah, na iko vizuri sana.
Yeah. Bi mkubwa ana kipaji sana.
So ni kwamba anaenda na wakati na vitu kama hivyo. Ilikuwa moja kati ya show bora kabisa. So tukio lenyewe ndio hivyo, msanii akaingia na nini pale, interviews zikafanywa, why amemsaini na msanii mwenyewe ndio hivyo, performance zikaanza na nini.
Yeah, iliua.
Kulikuwa kuna issue ya technical faults kidogo pale, vitu vilikuwa vimechelewa kuanza. Nadhani ni makosa ya kawaida ambayo pengine settings ili kwenda vibaya pale. Kwa hiyo kuna ka delay fulani, lakini vitu vilivyokaa ndo bwana mdogo akaanza kuperform. So kitu ambacho nikiona ambacho I think next time inabidi akirekebisha au akiangalie, alikuwa ana perform nyimbo nyingi zile zile kwa muda mrefu sana. Kwa mfano wimbo mmoja ana perform hata dakika 40, muda mrefu, yani ananogewa, yani unaona?
Yeah.
Unajua kwa sababu pale watu wanataka wazisikie nyimbo kwa haraka haraka.
Nyimbo, of course, kweli.
Yani sababu wewe unaweza kuwa labda una nyimbo zako unazipenda, alafu kahisi labda watu wana enjoy, kumbe watu wana hamu ya kusikiliza zingine, kwa sababu kwanza alianza kusikiliza kutusikilizisha.
Ngoma nyingine.
Kuna ngoma inaitwa Utamu ambao anasema akilewa anakuwa mtamu, wimbo fulani wa Singeli ambao kidogo
Akishapiga vitu yani. Ndio anakuwa sawa.
afu kama ngoma fulani hivi uko na wazazi kama una aibu aibu fulani hivi, unajua ngoma ambayo kuisikiliza na mzazi kidogo inakuwa aibu. So kaimba muda mrefu sana ile pale, akairudia akairudia akairudia, lakini baadaye Lava Lava akaperform naye ngoma yake pale, na yenyewe sasa ile ndo alirudia karibu dakika 40 nzima, waliimba sana, unaona?
Walikamia wote wawili.
Lakini ndio nyimbo za Lava Lava hizo. Alafu zingine so kiukweli palichafuka pale, zile singeli, na unajua tena ukianza kuleta masuala ya Simba, unajua wale wanapiga freestyle eh?
Kwa hiyo kuna nyimbo zingine ambazo alikuwa anaziimba, ashamaliza mashairi yake lakini anaziimba kwa freestyle pale. Unaona?
Yeah.
Simba, mashabiki, kama wewe ni shabiki wa Simba njoo, kama wewe ni shabiki wa Yanga njoo. Kwa hiyo kwa sababu sikio langu mimi kiukweli halijazoea kusikiliza ama kushuhudia show za Singeli, kichwa kiliniuma.
Ile vibe ilikuwa sio mchezo.
Yani nahisi Singeli kwangu mimi ni mziki ambao natakiwa niusikilize kidogo tu. Yani isiwe like masaa mawili, yani Singeli ile, kwa sababu ni mziki fulani una kwanza una kasi alafu una kelele zake fulani, unaona? Kwa hiyo nadhani sikio langu halijazoea hizo show za Singeli za live.
Yeah.
Kwa kidogo nikahisi wenge wenge fulani hivi. Kichwa kinaniuma.
Mimi napenda singeli michano ile.
Nafikiri Singeli, unajua Singeli ni mziki ambao unahitajika kama sio mtu wa kutumia vitu kidogo wa kuchangamsha akili, sio mziki ambao unaweza ukauelewa kwa hali tu ya kawaida.
Naipenda sana mimi ile.
Ila ingawa kwa wapo wachache ambao sio watumiaji wa vitu lakini wanauelewa vile vile. Lakini kama hutumii basi walau akili yako hiyo ishazoea purukushani fulani, makelele makelele na nini, yani mitikasi fulani ya muda wote uko hai hai una vibe.
Yeah.
Nafikiri hivyo kwa sababu kama umezoea kusikiliza pure R&B, watu wanaimba live muziki mingine na nini, ukipelekwa kwenye mapiano utasikiliza kwa sababu kuna mapiano nyingine zina sound vizuri sana.
Kama soul, R&B nini.
Kuna mapiano zilikuwa zinapigwa bongo zile, ukisikia zile drums zinavolia Singeli walau drums zinapigwa mpaka ukisikia kichwa hivi huwezi, inabidi upause labda ucheze wimbo mwingine, au sio?
Kinauma.
Kwa hiyo nafikiri labda kwa watu ambao hawajazoea kabisa kuhudhuria show za Singeli. Mimi Singeli zamani nilikuwa siipendi kiukweli, huyo anakumbuka.
Yeah.
So muziki ambao nilikuwa naweza kusema nikakaa na usikiliza. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unakuta kuna baadhi fulani vitu fulani vinakuingia na nini. Wakaja wasanii wenyewe pia wameanza kubadilisha sasa hivi baadhi ya vitu. Ukiangalia melodies pia, zamani ilikuwa tu ni mtu anataja maneno tu, anaongeongea tu wimbo umeisha.
Yeah.
Lakini sasa hivi wanawekeza mpaka melody kali kabisa, wimbo unakuwa walau kidogo na make sense.
Mimi na enjoy sana singeli, lakini singeli michano ile ambayo labda anaimba nani huyu anaitwa Bala MC Kadilida ana singeli michano, yani yule anaongea si moja si nini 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 mbili, alafu kuna wakati anachanganya zile.
Yeah. Ah, yeah. Yeah, zile za kuchana, yeah.
Mimi na enjoy sana nikisikia kwenye mziki mnene wale wadogo wakipanda wale wanaimba, kuna ambao wanaimba singeli za kawaida zile za kina D Voice zile za kina nani hawa, alafu baadaye sasa ndio zile singeli michano wanakuwa wanachana, alafu kuna wakati wanachanganya biti inachanganya, wao pia wanachanganya.
Okay.
Zile zinamizuka sana. Mimi na enjoy sana kusikia zile. Yaani siwezi kukaa. Yaani na enjoy. Kwa hiyo
Okay. Na actually na mashabiki wengi kwa sababu hata yeye D Voice alivyokuwa ana perform vile pali vurugika pale mbele.
yeah.
Nilikuwa naona pia hata waheshimiwa kwa sababu alikuwepo Nape, alikuwepo pia Mchengerwa, naona walikuwa na vibe na hizo. Kwa hiyo kwa wengine naona kama walikuwa na vibe nayo. Na ukiangalia D Voice ni msanii wa Singeli, yani Singeli ni mziki anaomudu kweli kweli.
Ana umudu vibaya mno.
Unaona eh? Sasa hiyo transformation ambayo nadhani sasa ndo tunaiona kwa sasa. Sijui, sijasikiliza nyimbo zake nyingi za nyuma. Alikuwa anachanganya pia kama ambavyo ametupa ladha za kuimba kwenye albamu yake Swahili Kid
Kwa ambazo ametoa, je kuona.
Okay, kwa D Voice ni msanii wa Singeli.
huko nyuma. Yeah.
Hapo nyuma mwenyewe sijawahi kusikia kazi yake nyingine ambayo sio ya Singeli, au sio? Ni pure Singeli. Unachokisema ndio kitu ambacho nimekinotice pia mwenyewe. Unaelewa Wasafi wamemtransform D Voice kutoka kuimba Singeli, wamemleta kidogo awe anapiga na miguu mingine, muziki mingine na nini. Ni kitu kizuri kibiashara, sio kitu kibaya. Lakini naelewa kuna challenge ya D Voice mwenyewe, kwa sababu kama nature yako wewe ni kupenda muziki fulani ambao unauweza vizuri, ukija kushift kwenda kwenye muziki mwingine kidogo kutoka kuna challenges. Hautaweza kufanya vizuri zaidi ya wale ambao wamekuwa wakiufanya huo muziki siku zote. Lazima kidogo kuna changamoto utapitia. Ndio kitu ambacho nimekinotice pia, kwa sababu kama unavyosema, ukisikiza hata album yake kuna hiyo unaona kabisa, angalia hata ngoma zote ambazo ameshirikishwa. Mfano mzuri ngoma ambayo ameshirikisha watu.
Yeah.
Mfano mzuri ngoma aliyomshirikisha Lava Lava, sijui na zingine zote ambazo amefanya collab. Like unaona kuna tofauti fulani. Zuchu akiingia unaona yes, hii ni sehemu yake. Lava Lava akiingia unaona yes, hii ni sehemu yake na nini. Kwa hiyo sijui, nafikiri kwa sababu Wasafi wame master hii game kiukweli, wamekuwa kwenye industry kwa muda mrefu sana.
Diamond anaujua muziki vizuri sana. Nafikiri kuna process kwa sababu wamempenda kwa vitu vingi. Ana star look yule D Voice, like kumwangalia ni msanii kabisa ambaye anaweza akaenda akaondoka. Mambo mengine yote, uandishi pia noma sana.
Mwandishi mzuri sana, noma sana.
Kwa hiyo nafikiri kuna vitu ambavyo vimewavutia, vikafanya wamwamini na kuamua kumchukua kama msanii wa Singeli, lakini I believe wapo katika process ya kumfanya sasa aweze kumaster pia na huu upande mwingine.
Kuandika mbaya.
Kwa hiyo ni hatua za mwanzo, lakini so far so good.
Mimi nafikiri niongezee hapa kwa Chris. Unajua D Voice ni tofauti na wasanii wengine wa Singeli. Kwa mfano ukimchukua labda Sholo Mwamba ukamwambia labda aimbe zile ngoma za kulialia, hawezi kabisa. Mimi nilikuwa napitia kwenye akaunti ya D Voice ya YouTube. Nafikiri ilikuwa ni wiki iliyopita before kutambulishwa. Nikakuta kuna video imewekwa ni ya muda sana. Anaimba ngoma ya Sauti Sol, Suzana.
Ah, okay.
Yaani kaimba vizuri kweli kweli yani. Yaani sauti nzuri. Kwa hiyo labda kwa sababu kaimba sana Singeli, kwa hiyo ndo maana kwenye aina nyingine ya muziki inamchukua muda kuweza kumaster, yani ndo maana ngoma yake na Lava Lava amemezwa, labda kwa sababu hajaimba sana muziki huo, kaimba sana Singeli.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda inabidi aanze kuja polepole kwenda sawa na kina Lava Lava, kina Mbosso. Na mimi ni labda kama unavyosema, polepole anaweza kumaster.
Yeah, naweza kumaster. So album yake hiyo ilizinduliwa siku hiyo usiku, ambapo alikuwa anatambulishwa yeye, Swahili Kid. Nyimbo zipo za kutosha na collab, na alipata bahati kawapata wasanii wote wa WCB ndani, na Zuchu ikapiga ngoma mbili kabisa.
Mwambie.
So ngoma kuna Umenifunza ambao ni yake mwenyewe, kuna Turudiane ambao wamemshirikisha Lava Lava ambao waliperform pia siku ile hapa nyumbani kwa Lava Lava hapa. Lava Lava kaandika sana.
Sehemu yake mwenyewe asema kwamba alipotoka aliachia Bora Tuachane. Yeye Lava Lava ngoma yake ya kwanza akaimba sana bwana, akalia.
Okay.
Kwa hiyo hii sasa anataka warudiane.
Yeah.
Umeona, ina maana pia kaimba kweli kweli. Kwa hiyo huu ndio sehemu yake. Sasa mimi huu ndio muziki wangu ambao watu walinipokea.
Yeah.
Kwa hiyo niliwapa tuachane, huku sasa turudiane.
Kaandika. Kuna D Voice na Mbosso, Mpeni Taarifa, ama Piano.
Hiyo ndio ngoma yangu hiyo.
Yes, ni kali sana. Na ama Mbosso kuna namna anaitengeneza mapiano yake fulani hivi akiweka na uswahili wake inakuwa na mapiano ya tofauti kabisa.
Kuna kitu tumezungumza siku moja hapa tukasema kwamba mapiano wa South Africa wenyewe wenye muziki wao walikuwa wanafanya biti zinalia sana. Kuna vibiti fulani ukivisikia vina melody kali, biti tu, sio msanii, unanielewa?
Yeah.
Wabongo wakaja wakaongeza melody kwenye mapiano kidogo, ikawa na test tofauti. Mbosso ni mtu anahani anasema, si ndio?
Yeah.
Sasa mchukue Mbosso yule anayetengeneza melody makali. Unajua Mbosso like ngoma zake zote ukizisikiliza hauwezi kuwa na melody ya kujirudia. Alafu amekuwa ni mzuri sana kutengeneza melody tamu sana. Sasa imagine ule unyama wake umekuja kwenye mapiano. So expect maajabu zaidi. Unanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri Mbosso amechelewa, ila amejikuja kujipata sasa hivi kugundua kwamba huku pia anaweza akawapa watu muziki wa sasa hivi wa mapiano, lakini kwa kutumia ile nguzo yake kubwa kabisa ya kutengeneza melodies kali, uandishi mzuri, akauleta huku na ukatisha sana. Kwa hiyo naelewa unachokisema kwamba sababu kubwa ni kwamba Mbosso ni mzuri sana melodies, yani ana melody nzuri sana. Sasa melody ukileta kwenye mapiano, alo, ni noma sana.
Hatari.
Yeah.
Ni balaa, ni balaa kabisa. Moja kati ya ngoma kali pia kwenye album hii kuna Mtamu, kuna Chori Chori. Sasa nilichokigundua ni kwamba nyimbo alizoimba yeye mwenyewe in terms of numbers ziko chini sana, lakini zile ambazo ameshirikiana na kaka zake na dada yake Zuchu zina views zaidi. Inaeleweka kwa sababu hao wana fan base kubwa tayari. Kwa mfano ukiangalia hapa, naangalia YouTube kwa sababu unaona namba kirahisi, sio? Ukiangalia aliyomshirikisha Mbosso kwa ndani ya siku 3 na 255,000, aliyomshirikisha Umenifunza ndo at least imeweza kwenda mbali, ina 156K, yani 156,000, alafu na Lava Lava 130,000. Ukiangalia ya Chori Chori na 84K, yani 84. Bam Bam ambayo amemshirikisha Zuchu ina 305,000. Nimezama ambayo amemshirikisha Zuchu pia ina 213,000. Lololo Lolo ambayo kaimba mwenyewe ina 56,000. Aliyomshirikisha Diamond ndio inaongoza ina 338,000 ambayo ni singeli hii. Alafu Mungu Baba yake mwenyewe ina 80,000. Unapata picha gani kuona hivi?
Okay, picha ninayopata ni kwamba unajua hizi ngoma ambazo unasema zimepata views nyingi ni kwa sababu ya wale wa features, kwa maana ya kwamba walioshirikishwa wote tayari wana nafasi, wanajulikana wanafanya nini.
Features. Yeah.
Bado ita take time. Naweza kusema katika wasanii ambao wametambulishwa WCB, D Voice kidogo kama watu sio kwamba hawajampokea, lakini still kuna ile trust ambayo anahitaji kuitengeneza kwa watu kwamba believe kwamba this kid can deliver good music. Anaelewa vizuri, kwa sababu ya kwanza alikuwa anafahamika, wimbo wake ule Singeli una milioni 1.5 million views.
Kuachana shilingi ngapi?
Yeye kuachana shilingi ngapi? Wimbo mkali sana wa Singeli.
Ana ngoma kali yule.
Mimi
Una 1.5 sasa hivi M.
binafsi nakumbuka nilikuwa naongea hapa, nasema nimesikiza album yake asubuhi, kwa sababu usiku baada ya uzinduzi na nini, nikasema ngoja niamke asubuhi, akili yangu iko vizuri, nitakaa nisikilize album yote. Nilichokitegemea sicho ambacho nimekiona, kwa sababu ndio hata Diamond wakati anazungumza alisema kwamba wamemchukua huyu ni msanii wa Singeli, lakini wamemtengeneza pia aweze kufanya miziki mingine, ila katika albamu yake 70% ni mziki wa Singeli, which is vice versa, kwa sababu kwenye albamu yake Singeli ipo kidogo sana, ngoma zingine ni ngoma nyingine.
Za kawaida.
Yes, naelewa kwa sababu wanaangalia wao wenyewe biashara yao inataka nini, au sio? Lakini ningefurahi na I believe kama hizo ngoma alizofanya mwenyewe zingekuwa na views nyingi kama wangemweka kwenye comfort zone yake. Kivipi? Wasafi binafsi najua sina cha kuwashauri kwa sababu like wameshafanya vingi, wanajua muziki pengine hata zaidi yangu, lakini ingekuwa ni mawazo yangu mimi, ningetamani sana kuona wanaongeza creativity kwenye hii Singeli. Unanielewa vizuri? Singeli anaifanya huyu D Voice, wangetafuta namna, it's either producers na nini, kwa sababu walikuwa na time ya kumwandaa huyo msanii before hajatoka. Like tukamsikia anaimba singeli yake ile ile, lakini either ikafanyika namna kwenye beats, vyovyote vile vikafanyika, kukawa kuna fusion kidogo, singeli labda ikichanganywa na muziki fulani tukapata sound nyingine, like sound fulani hivi ambayo haitamtoa D Voice kwenye comfort zone yake ya kufanya hiki ambacho amekuwa akifanya siku zote. Nyimbo alizozitoa ni kali, lakini hazijapata namba kubwa. Kwa sababu gani? Nafikiri majibu yanakuja hapo sasa, kwa sababu ya wengi labda wangeenjoy, na mimi pia ningeenjoy kumsikia kwenye kile kitu ambacho nimemwona kikifanya bora zaidi kuliko huu muziki mwingine. Ni ngoma ambazo unajua zile classic songs, sio hit songs. Unaelewa? Kuna ngoma ambazo ni classic kwamba huu ni wimbo mkali, lakini sio hit song. Hit songs ndio hizo ambazo unaweza kuhesabu alizowashirikisha watu. Yeye mwenyewe binafsi ukiangalia kazi zake nyingi, zipo nzuri nyingi. Katika album hakuna ngoma ambayo unaweza kusema wow, this is a hit. Sijui unanielewa vizuri? So nafikiri ni challenge nyingine ambayo Wasafi wanayo, which I believe wanaweza kuiovercome kwa sababu tayari Diamond ni master wa hii business, anaijua biashara vizuri sana. And I'm telling you, D Voice unaweza kashangaa hizo numbers ndogo sasa hivi katika nyimbo zake ambazo naziona, ila akaja kuwa balaa maybe in the next 2 months, unanielewa vizuri, ukaja kushangaa anafanya vitu vingine vikubwa sana kwa sababu tayari yuko chini ya watu ambao wana experience kubwa zaidi. So I believe pengine sababu ambayo imefanya hizo ngoma zisipate namba kubwa zaidi, unajua kuna ile unasikiza wimbo, hebu nirudie tena, hiyo imekuwa inatokea kwenye features, sio kwenye nyimbo zake mwenyewe.
Kwenye nyimbo zake mwenyewe.
So that's a message.
Yeah, na mtu akisikiliza mara moja harudi tena, ama usikilizaji unakuwa sio ku no repeat nani wanaita
Yeah. Ehe. Unanielewa vizuri.
repeat replay value. Yeah.
Okay, unanielewa vizuri. So mimi binafsi ngoma yangu pendwa, kuna hiyo ya mapiano amfanya na Mbosso na ile singeli amfanya na Diamond Platnumz.
Kali sana.
Kali sana. Sasa msikie D Voice alivyoimba mle kwenye singeli. Walau tungepata nusu basi, wangefanya hata half half. Half singeli, half Baibuda ama vyovyote vile muziki mwingine ambao wamemtaka afanye. Nafikiri ingeweza ku make sense zaidi. Lakini ndio hivyo, it's too early kiukweli, bado mdogo, anahitaji ukuaji pia kwenye industry. Na nafikiri Wasafi hii ni challenge kwao ambayo naamini kwa sababu wameweka hela, hawatokubali kufeli kwenye biashara. So they will do everything kuhakikisha kwamba dogo anakuja tena na kufanya mambo mengine ambayo atafanya vizuri.
Yeah.
Yeah, mimi nafikiri kwa sababu ukiangalia hizi ngoma zina siku tatu tangu zilipowekwa, na Chris amezungumzia issue ya Singeli, lakini hii Mtamu ni ya Singeli, unajua. Ni ngoma kali sana.
Yeah. Ndio aliperform pale muda mrefu sana.
Yani ni ngoma kali sana ambayo ukienda labda hata TikTok watu pia wanaifanyia challenge sana. Kwa hiyo hii ngoma ina 69K lakini Singeli, unaona eh?
Okay.
Sasa labda cha mimi nafikiri mimi tumpe kama mwezi mmoja au miezi miwili kuweza kuona hizi ngoma zake ambazo pengine namba zake ziko chini sana zitakuwaje, kwa sababu yani hata ingekuwaje kama angeachia ngoma ambazo kuna collab na Zuchu, Yupo Diamond labda, Lava Lava, Mbosso. Kila ilivyo lazima hizi ngoma zingeongoza kwa namba kwa sababu ya majina ambayo yapo hapa. Na ukiangalia pia baada ya kuachia, kwa mfano Bamba mlivyotoka, Zuchu mwenyewe kwanza amepromote ngoma balaa kwenye IG yake.
Sana. Ameimpress sana hii album. Yeah, sana.
Anafanya challenge na dancer wake kama yake.
Kama yake. Yeah.
Kwa hiyo hiyo tu nguvu ambayo Zuchu ameweka kwenye kumpush dogo, unaona kabisa kuna kila sababu ya Bambam kuongoza kuwa na namba kubwa. Lakini pia kwenye Mbosso vile vile. Mbosso pia ameposti pia kumpush dogo, Lava Lava vile vile yuko kama vile bafuni anaoga, ameandaa pia kama promo ya ngoma, yani mtu mwenye mawazo, maana si ngoma ya mapenzi.
Yeah.
Amefungua lile bomba la mvua, anaoga pale, anaimba, analia nini, unaona eh? Kwa hiyo wao wasanii ambao pia ameimba nao, kaka zake, dada yake Zuchu, wamebeba album kama yao wakaipush kwenye mitandao. Kwa hiyo kuwa na namba kubwa kwa sababu ya kolabo za hao wasanii wakubwa, lakini pia wanaipush. Kwa hiyo labda mimi nafikiri baada ya miezi miwili mitatu hivi tuje tuangalie sasa hizi kazi ambazo yeye kafanya mwenyewe. Kwa mfano hii Utamu itakuwaje?
Okay. Kuna kitu kimoja hapo. Ukiangalia series ya wasanii ambao wametambulishwa WCB, anzia kwa Harmonize, njoo kwa Rayvanny, Mavoko pia of course huwezi kumhesabia kwa sababu alikuwa tayari ni mkubwa.
Yeah.
Yeah.
Njoo kwa Lava Lava, njoo kwa Zuchu. Hawa watu kwenye siku zao za mwanzo numbers zilikuwa crazy. Unanielewa vizuri? Numbers ilikuwa noma. Tufanye tu mfano Zuchu. Alitoka na EP, mnakumbuka alitoa ngoma baadaye akaja akatoka, alitoa ngoma mwanzoni baadaye akaja akatoa EP. Mnakumbuka numbers ambavyo zilikuwa zinatembea? I don't know, labda kwa sababu ni mtoto wa kike, lakini we know she's so talented. And talent yake ni noma sana. So sijui kwa D Voice kwa sababu kiukweli ana talent kubwa. He got his star look. Yani ni katika wasanii wa WCB ambao leo hii kuwasimamisha, naweza kusema D Voice kwenye muonekano wa kistar kamkalisha mpaka bosi wake. Kwangu mimi mtazamo wangu.
Mpaka Simba.
Mpaka Simba, of course. Simba amejitengeneza sana kufika pale.
Ona pale waliposimama D Voice na Simba.
Sasa ni mrefu.
Angalia hivi yani D Voice yani kweli
Unasikia vizuri? Diamond kajitengeneza sana mpaka kupata ule muonekano wa kistar.
unyama yeye kajitengeneza sana.
Sasa unajua D Voice kazaliwa kipindi ambacho tayari Diamond hela ipo.
Lakini yes.
Unaona? Kwa hiyo jamaa amejitafuta sana mpaka kufika pale.
Mpaka kufika pale. Kwa hiyo D Voice, imagine kama ndo anaanza, yeye anaanza yuko vile, imagine miaka mitatu mbele atakuwaje, au sio?
Yeah. So ameanza moja kwa moja. Yeah.
Kwa hiyo tayari dogo ana kila kitu cha kumfanya awe star. Lakini ameenda kwenye sehemu ambayo ina resources zote, yani wana kila silaha ya kumfanya awe mkubwa, naelewa vizuri. Lakini still kitu ambacho naweza kusema kime disappoint kidogo ni numbers. Kwa maana kwamba mimi I expected more.
Yeah.
Sijui labda ni mashabiki wa WCB sasa
Na actually numbers ni kwenye ngoma zake mwenyewe.
ngoma zake,
Ngoma zake.
Ehe, alizoimba mwenye peke yake.
which wenzake, ndio maana nasema wenzake kwenye hizo ngoma zao walizofanya wenyewe wakati wanatambulishwa ilikuwa tofauti, numbers zilikuwa crazy.
Yeah.
We all remember Zuchu
Kwa sababu na wakati pia labda tuangalie.
maybe ndio maana nasema unajua vipindi vinatofautiana, nyakati zinabadilika.
Wakati.
Excitement ambayo ilikuwepo zamani WCB wakitangaza wanatoa msanii mpya, ilikuwa ni kubwa kubwa sana kuliko sasa hivi kwa sababu nyingi of course.
Hasa kwa Zuchu. Kulikuwa kuna hamu kubwa sana. Yeah.
Mtoto Hadija.
Unajua before mtoto wa
Yeah.
Mtoto Hadija.
Yani ile mtoto Khadija Kopa nini, yeah.
Mtoto Khadija Kopa, yes. Nadhani ni vitu ambavyo vilimsaidia pia. Lakini hata ukirudi nyuma, Zuchu, Lava Lava, rudi kwa Mbosso pia. Mbosso alitoka ya moto, alivyokuja huku pia like balaa liliendelea vile vile. So nafikiri labda ndio hivyo, D Voice ni mtu mpya kabisa kwenye macho ya watu, hana walau hata ka historia kidogo. Ukiangalia wasanii hao wengi wana historia zao. Harmonize cha kwanza kilimsaidia kwa sababu alikuwa ndo msanii wa kwanza. So excitement ya watu kujua, oh, Diamond kaleta msanii gani ilisaidia pia. Njoo kwa Rayvanny. Rayvanny tayari ana historia Tip Top huko na nini, kwa hiyo tayari alikuwa ashatengeneza connection fulani ambazo walau zilimfanya aanze vizuri mwanzoni. Ukija kwa Lava Lava ilikuwa kubwa kwa sababu ya, I don't know, siwezi nikajua reason ni nini.
Labda kwa sababu unajua kipindi kile pia muziki ulikuwa upo kama sasa hivi.
Ingawa naye sasa hivi
Matukio ni mengi, ngoma zinachukua kwa wingi.
hakuwa na competition kubwa tuseme.
Ushindani kwa sio mkubwa wakati wa Lava Lava.
Yes. Ikaja kwa Zuchu, tumeshasema reasons. So kwa D Voice amekuja katika generation ambayo sasa hivi kuna wasanii wanatoka bila label.
Hatari.
Yaani ni wao tu, one man army, labda na watu wake wanamsupport na wameenda mjini, wamesogea. So ile excitement ya mashabiki kujua okay, yani attention kubwa kubaki WCB kwamba okay wana msanii gani na nini, kidogo imepungua. Wamebakia tu na wale mashabiki zao. Unajua hizi label zina mashabiki alafu zina wale ambao sio mashabiki ila wanafuatilia vinavyoendelea, au sio?
Yeah.
So mashabiki wataendelea kubeba label no matter what, lakini Wale watu ambao wakuwa tayari kukaa macho kwamba okay, Wasafi wanatambulisha kitu gani leo. Naweza kusema hiyo influence kidogo imepungua kwa miaka hivi karibuni kwa sababu ya competition pia imekuwa ni kubwa sana. Mambo ni mengi sana, wasanii ni wengi sana. Ndio maana ukuta leo D Voice, Diamond umeona anafanya party mfululizo. Tulikuwa tunazungumza hapa kabla ya kushuti, ana party ya tatu leo anaita surprise party. Ilianza party ya kwanza kumkaribisha, I mean siku ya uzinduzi kwanza, ikaja party kumkaribisha WCB.
Jana. Jana hiyo.
Hiyo juzi.
Juzi, ya pili.
Jana ilikuwa ni party ya pili ya kumkabidhi cheni. Sasa you get my point kwamba zinapigwa promo.
Yeah. Na zinapigwa promo kweli kweli.
Leo imekuja wanasema ni surprise party.
Ne, surprise party.
Diamond anafanya hivi kwa sababu anajua at the beginning it's the only way ya kumfanya dogo aendelee kuzungumzwa, walau ku keep up na hiki kinachoendelea sasa hivi. Kwa sababu imagine leo anafanya hivyo, tayari kuna matukio mengine yameshapandana mengi huko.
Bwana mji leo, mji nao mzito leo.
Watu wako busy wanafuatilia mengine huko. Sasa usipokuwa makini upande huu utasaulika pia. Kwa hiyo nafikiri amekuja katika kipindi ambacho ni kigumu sana kuweza ku shine, kuonekana wewe tu, kwa sababu tayari kuna wengine wengi sana ambao wanaonekana na watu wanawapa masikio na macho pia.
Kabisa. So poa. Biashara ngumu sana mziki.
Biashara ni ngumu, lakini amefanikiwa kwa namna moja au nyingine kwa upande wa zile collabo, sababu I think kuna ngoma kama tatu zina trend sasa hivi, ziko kwenye namba nzuri sana, na overall album imeweza kupata numbers za kutosha, ina trend sehemu nyingi, numbers ni nzuri, lakini hofu ya wengi tu ni kwamba je, yeye mwenyewe peke yake ana hiyo power ya kuvutia watu?
Yeah.
Of course kuna hizo sababu nyingi, lakini pia ni msanii mpya, bado hajawa na hiyo fan base kubwa, ni mdogo bado, na bado wengine wana mashaka, wako katikati, je, kweli is he really good au sio?
Yeah.
Niweke nguvu yangu yote hapo. Na naamini pia wao watakuwa na mitazamo yao vile vile.
Sema uzuri wa D Voice, uzuri wake.
Yeah.
Unajua dogo ameweza kutengeneza hit akiwa yeye mwenyewe. Unajua ngoma zake zile zilikuwa ni kubwa sana.
Ambao ni singeli ile.
So kama aliweza kufanya hicho kipindi hicho akiwa mwenyewe, hana mtu ambaye pengine amemshika. So kwa sasa ana kila kitu, inawezekana.
Inawezekana akasimama vizuri.
Kwa sababu hiyo.
Okay. Do you think ilikuwa ni njia sahihi kuweza kuficha hivyo wasanii wote kwenye albamu yake, kama ambavyo unaona Zuchu yuko kwenye tracks mbili, Diamond yupo, Mbosso, Lava Lava, Kasolo Queen, Darlene tu? Unadhani kwa sababu naonaga kuna lebo zingine msanii akitoka anatoka yeye tu. Kuna dogo yuko Marvin nadhani anaitwa Boy nani sijui, albamu yake ilikuwa hakuna hata msanii mmoja, umuoni Ayra Starr, umuoni nani, kaachwa aende mwenyewe. You think ni njia sahihi ambayo wameitumia kuweza kuweka nguvu ya kaka zake na dada yake Zuchu?
Hapana, kwangu mimi ni miongoni mwa factors ambazo nafikiri zimesababisha pia dogo kutokushine inavyotakiwa. Na nielewa vizuri, kwa sababu wangemwacha D Voice ya shine mwenyewe, mwache D Voice aende mwenyewe, like wale waweke tu nguvu ya promotion. Unajua tunasema hapo kwamba ngoma ambazo wamewashirikisha hawa wasanii wote wa WCB ndio zimepata numbers kubwa, kwa sababu tayari mashabiki wa Zuchu wameenda pale kumsikiliza Zuchu pengine na D Voice kidogo. Like angepewa nafasi D Voice mwenyewe awe ndio showstopper, nafikiri ingekuwa ina make sense zaidi kwangu mimi, kwa mtazamo wangu. Ingawa anaweza kaja na reason kwamba album ina ngoma nyingi, so singeweza kusimama zote.
Au labda wangeanza na EP kwanza, kwa sababu Zuchu alianza na EP.
Yes, I think ingekuwa ni option nzuri zaidi kwa sababu ya album nyimbo chache, yes,
Yeah. Nyimbo chache, anaweza akasimama yeye bila kuwa na features nyingi.
akaenda mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, haikuepeki, lazima angeshirikisha watu.
Album lazima ilikuwa inahitaji features, yeah. Yeah.
Lakini sasa step ambayo ameanza nayo ni kubwa, kwa maana kuanzishia album. Angeweza kusimama mwenyewe, nafikiri angeweza kupata kijiji chake mwenyewe ambacho kingemwamini kwa muziki anaofanya. Kwa sababu sasa hivi ni kama watu wamechanganywa sasa. Unavyoletea okay, tunamsikiliza D Voice, tunamsikiliza pia na wasanii wengine ambao tumeshazoea kuwasikia. Hawa tayari washatengeneza fan base, wana watu wao wanawapenda sana. Unanielewa vizuri. Unamnyima room ndogo ya kushine vile ambavyo alideserve. Unanipata vizuri. Walau tunasema kama ingekuwa EP maybe ngoma 4 3 akakamua mwenyewe, kama ni singeli moja zingine akapiga sijui by Buda na muziki gani, akaenda D Voice zikapigwa video akaenda mwenyewe, nadhani ingekuwa na make sense zaidi. Kwa hiyo nafikiri ingizo la hawa wasanii limemsaidia kupata numbers, lakini pia limemnyima yeye kushine vile ambavyo ilitakiwa kiukweli, kwa mtazamo wangu.
Biashara inakuwa kwa haraka kwa sababu ina support ya big guns, lakini yeye kama yeye ule uwezo wako kwa kushine kama umefunikwa hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa ina faida na hasara zake pia. Kuna kitu amekiandika hapa Edo Kumwembe, nataka tu discuss hapo kwa sababu ameongea swala la uwekezaji. Aliweka picha ya Dogo alafu akaandika ambacho hakitahojiwa kwa sasa.
Mamilioni yanayotumika kumpaisha leo, ukianzia hata shughuli yenyewe ukumbini, pesa imezama mule. Yeah. Sisi ni mashahidi pale tu, ukumbi kukodi ule sio kidogo, maandalizi yale na kila kitu, so pesa nyingi ilimwagwa pale.
Yeah, ni kweli. Yeah. Yeah. Ni kweli.
Okay, anasema halafu kwenda studio na pia video kali, mavazi ya kufa mtu, locations za South Africa etc, promotion ya kufa mtu. Anaelekea kuwa star mkubwa ambacho kitahojiwa baadaye. Akiamua kujitoa katika lebo akadaiwa shilingi milioni 600 za kuvunja mkataba, utasikia anaonewa. Si wamwache tu aende, hiyo pesa ataitoa wapi jamani? Wanataka kumdhulumu tu kwa sababu amekuwa star. Tatizo letu wa Tanzania ni ujamaa uliopitiliza. Tunaamini katika kusaidiana kuliko biashara. Kwa hiyo Edo Kumwembe ana anticipate kile ambacho kinaweza kaja kutokea baadaye, baada ya miaka miwili mitatu, D Voice anataka aondoke na nini, watu watasahau uwekezaji ambao sababu sio pesa tu, ni energy na kila kitu ambao umewekwa kwake kumfikisha hapo na kumtambulisha kwa
Ukiacha tu Edo, ile siku pale Baba Levo tulikuwa tunaongea naye sisi. Mimi nikamwambia kwamba unaonaje ushindani wa sasa jinsi ulivyo? Kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri, madogo kama D Voice. So kwa msanii wenu unaonaje huu ushindani? Akasema hana wasiwasi na Dogo, lakini baada ya miezi kadhaa Dogo atakuwa tajiri. Unaona, ukiacha hapo kuna uwekezaji mkubwa ambao ameuweka, lakini baada ya muda wazazi wake watakuja labda ndugu nini, baadaye kama hivyo alivyoandika Edo, Dogo labda kama kujitoa akidaiwa pesa watasema anaonewa. Kwa hiyo nimegundua hii kitu sio tu Edo, familia kubwa ya Wasafi imekuwa kama kidonda kwao, yani ni kama kidonda. Baba Levo amezungumza, Edo pia amezungumza, Idris Kitaa pia aliongea, lakini nafikiri aliongea off camera. Inaonekana kuna pesa imewekwa sana, yani Dogo, yani Dogo amewekewa hela nyingi sana.
Yeah, huyu hapa pesa imeenda, yani mpaka hapa kumtambulisha
So nadhani mwekezaji hii kitu inamuumiza sana kuona anaweka nguvu kwa msanii, anaweka pesa, msanii akiamua kujitoa anapodaiwa hela, jamii inakuja kwamba haiwezekani, mna roho mbaya, mnamnyonya, lakini unasahau hiyo.
kuna sifuri nyingi sana hapo.
Kwa hiyo nafikiri labda watu wanawakumbusha kwamba jamani, angalia huyu mtoto sasa hivi watu wanavyowekeza, atakuwa mkubwa, atakuwa tajiri. Baada ya muda akitoka watu wata complain. Kwa nafikiri labda wanawahi mapema, kija kitokea isije kuwa shida baadaye.
Swali langu, Edo angekuwa nje ya Wasafi angesema hayo?
Si familia Wasafi?
Ndio nasema ni kama angekuwa hayuko Wasafi, afanye kazi Wasafi, angeafikiria hayo.
Yeah, angeweza kuhoji hivi.
Kwa hiyo
Yeah.
Kiukweli asingesema.
caption yake imeandika ni kama anawahukumu wanaohoji sometimes. Unaelewa vizuri, which is wrong, kwa sababu hawa watu hawako karibu na Wasafi, they know nothing about huo uwekezaji,
Hawajui.
Hawana feeling yoyote.
hawana hiyo feeling yote. Sasa wewe kwa sababu upo huko, ume experience, umeshuhudia hiyo namna ambavyo Diamond anaweka hela, anapambana na nini, unaiona hiyo, lakini usiwalaumu hawa ambao hawaoni.
Yeah.
Na tufahamu kwamba hizi biashara ya muziki, Watanzania wengi tunafahamu level za uelewa wetu ilivyo, na nielewa asilimia kubwa ya mashabiki zetu wengi sana inabidi wanyumbulishie kitu kidogo kidogo ndo waje kuelewa, sio wote wenye uelewa huo mkubwa. Kwa hiyo lawama hazitaisha. Yaani asitegemee kwamba ikitokea kwamba D Voice amekuja si kuondoka ikatokea migogoro eti lawama zitakuja ziisha. Hazitakuja kuisha kamwe, kwa sababu tayari nature ya watu kuamini hizi biashara za muziki na uwekezaji, ufahamu, uelewa wa uwekezaji ambao uko nyuma ni haipo, yani kiukweli ni ndogo sana.
Ziko pale pale.
Watu wameanza kufahamu hivi karibuni kwa sababu ya labda elimu, mtu ataongea hiki, ataongea, ndio huyu atafahamu, oh, kumbe waliwekeza kiasi fulani. Kwa mwisho wa siku mtu anaweza kaona video ukimwambia nimeshutia milioni 50, anaona are you kidding me? Milioni 50? Bro, ningejenga nyumba, unawezaje kushutia video? Ni vitu ambavyo mtu haelewi kwamba vinafanyika kwenye industry ya muziki. So wanaoelewa labda ni wadau ambao wapo kwenye system ya muziki na wale ambao tayari wamesha experience mambo kama hayo. So Edo, swali langu ni kwamba angekuwa nje ya Wasafi angeweza kuongea hivyo?
Angeweza kuongea
Asingeongea.
Asingeongea hivyo obviously. Kwa hiyo asiwalaumu wale ambao wanaongea kwa sababu hawako Wasafi, so they know nothing kuhusiana na hiyo investment kwa ukubwa huu ambao yeye ameuona.
labda nisome comments kadhaa pia nione wengine wamechukuliaje hiki ambacho amekiandika. Wakati huu inafunguka, nataka ni rudi tena. Unadhani wakati umekuwa ni msanii sahihi actually kwake yeye D Voice, shara sana kwake ni bahati ya mtende imemwangukia, maisha ya Kistaa, utajiri, naona uko mbeleni kabisa kwake, kwa sababu ukishasainiwa na hawa jamaa, nguvu iliyotumika kufanikiwa ni kuko nje nje. Kwa hiyo ni bahati yake hiyo. Lakini unahisi kwamba ulikuwa ni usajili sahihi kwa era hii ya sasa hivi, hasa ukizingatia kwamba muziki sasa hivi tumeacha kufikiria tu kwa ndani hapa nyumbani, tunawaza pia nje na vitu kama hivyo?
Okay, ilikuwa sahihi kwa sababu moja, usajili sahihi kwa sababu moja kubwa, D Voice ana talent. Lakini nitasema haukuwa sahihi kutokana na kipindi cha sasa kwa sababu nyingine, kwamba sioni D Voice kama kwa sasa, kwa huyu ambaye ametoka sasa hivi, kama atakuwa na misuli ile ya yeye mwenyewe kupambana na hawa giants ama hii generation ya sasa hivi bila nguvu kubwa ya WCB kuwekwa. Nasema hivyo tofautisha na wasanii ambao wapo WCB. Hawa uliangalia hata kipindi ambacho wametambulisha, hata kama zilikuwa ni era tofauti, kipindi cha Zuchu wametambulisha kipindi ambacho tayari competition ipo kubwa sana. Achilia mbali sio amekuja kama mtoto wa Khadija Kopa sio na nini. Like unaona misuli ambayo aliingia nayo kwamba yes, she's ready for this competition, unanielewa? Bado naona Wasafi pengine walihitaji kumwandaa zaidi D Voice kwa baadhi ya vitu. It's either kuna vitu vingi sana ambavyo itakao vifanye. I don't know, wao wana jicho lao, ndio maana nasema siwezi nikawafundisha kwa sababu wameujua muziki kwa miaka mingi. They know this business very well. Lakini kwa mtazamo wangu nafikiri labda pengine walihitaji time, kama kweli wamedhamiria kumchukua yeye, kumsajili yeye, walihitaji time walau kumtengeneza baadhi ya vitu. Lakini in a long, kwenye mwendelezo huko mbele, I believe, ndio maana nasema game inaweza kaja kubadilika wakachange upepo. Lakini so far kwa hiki ambacho kimeonekana sasa hivi bado kidogo ni ngumu sana kucompete na yanayoendelea sasa hivi kwa industry ya sasa, kwa sababu industry ya sasa hivi lazima uwe na misuli kweli kweli. Yaani kama unaimba uimbe kweli kweli. Tunakwenda international kweli kwa Wasafi. Unajua kwa Wasafi wameshatoa wasanii wengi sana ambao tayari wamesha cover industry ya Tanzania, wanajua kila kitu. Lakini walau tungepata msanii ambaye anaweza akapiga miguu ya nje na ndani kidogo, naweza kusema wangekuwa wamepiga jiwe fulani hivi heavy sana. Unanielewa vizuri? Kwa maana kwamba okay, tukisema tunaenda competition international, D Voice tunaenda naye kweli? Nadhani ni maswali ambayo wao wenyewe sijui kama walijiuliza ama wanafikiriaje kuhusiana na hiyo biashara. Lakini kwangu mimi ninge wish kuona pengine wana leta talent ya namna hiyo ambayo okay, tukija ndani inakamua vizuri, tukitoboa tunasema tunaenda compete international, tunaondoka vizuri. So ni sahihi na sio sahihi kwa sababu hizo ambazo nimezitoa. He's so talented kwa maana ya kipaji anacho kikubwa sana. Nimezungumza muonekano, like everything 10 over 10. Lakini still kwa level ya ukubwa wa Wasafi nafikiri ni mzigo mkubwa sana wanambebesha D Voice, kwa sababu hii ni lebo ambayo haitaki msanii lele mama, kwa sababu tayari ni kubwa, lebo kubwa ambayo tayari wasanii wote waliopita wameshafanya makubwa, unanielewa? Kwa hiyo naona ni mzigo mkubwa sana wamempa D Voice kuibeba bendera ya Wasafi na akaipeperusha vile ambavyo inatakiwa.
Mimi nafikiri mimi nilikaa nikajiuliza, unajua mtu kama Diamond ambaye yupo kwenye game muda mrefu, ni msanii mkubwa na wasanii ambao wana potential ni lebo kubwa. Mtaa una wasanii wengi sana ambao wana vipaji vikubwa, wanajua kuimba. Kwa nini pengine yeye kamuona D Voice kwamba huyu anafaa, na anajua kwamba sasa hivi kuna ushindani, lazima uwe na misuli, lazima uende kimataifa, lazima uingize pesa kwenye lebo. Hii ni biashara. So tena kuchukua nitumie pesa nyingi niwekeze alafu ije kuwa hamna kitu. So kwanza mimi nafikiri Diamond kama Diamond ameshakaa na D Voice, ameona kuna kitu yeye anakihitaji kwake. Kwa sababu tulisikia issue ya Hanstone kipindi kile kwamba ndio msanii ambaye anafuata kusajiliwa, lakini akatokea ambayo ametokea, haikuwezekana. Sasa aliulizwa ile juzi pale kwamba kwa nini imekuwa ni muda mfupi umemsign, kwa sababu kina Zuchu alikaa muda mrefu sana benchi bila kutambulishwa, lakini huyu dogo imekuwa ni muda mfupi sana. Akasema kwanza imekuja wakati ambapo lebo inahitaji msanii mpya. Umeona, la kwanza. Lakini la pili akasema sisi kama Wasafi hatuchukui msanii ambaye atakuja hapa tutamuelekeza fanya hiki, tutamwandikia sijui nini. Kwa hiyo tukiacha muonekano, wameona kwanza ana uwezo, muziki anaojua, anaweza kuandika, yani ni mwandishi mzuri sana sana yani. Na kingine waliangalia huko nyuma, yeye mwenyewe aliweza kuandaa ngoma zake zikawa kubwa. Alafu kingine pia wanasema kuna mule Wasafi kuna msanii mkubwa mule mule alimwandikia ngoma na ikawa hit.
Katika wale wasanii ambao wapo Wasafi, sijajua ni upi, lakini kuna msanii ambaye D Voice alimwandikia ngoma mwanzo mpaka mwisho, akampa yule msanii, ameimba hiyo ngoma na imekuwa hit. So kuna vitu waliviangalia wao, umeona, wakaona kabisa kwamba hii ni full package. Ana uwezo wa kuimba, ni mwandishi mzuri. So naamini yeye kama Diamond, biashara anaijua, kuna namna atafanya, kwa sababu huwezi kusema yeye hawezi kubali kumchukua msanii kumtia hasara. Kwamba namchukua bwana huyu naweka mahela lakini lengo langu nipate hasara. Hapana. So labda kuna namna mwenyewe ameona biashara jinsi ambavyo inatakiwa iende. Kwa hawa kwa mfano kina nani hawa? Kina Asake, umeona, kina Davido, kuna wasanii wakubwa duniani. Lakini si kwamba eti wanaimba sana kama kina yule dogo uliomhoji Treza yule.
Yeah.
Wana mavoko ya kuimba sana, kupanda kushuka. Asake anaimba nini? Lakini kuna kitu kwenye muziki kipo kimetengenezwa. Wasanii wamekuwa wakubwa sana. Lakini mi naona kuna namna ambavyo yeye mwenyewe ameona anaweza akamtengeneza msanii wake akawa mkubwa. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na bwana D Voice.
Okay.
Okay, mimi nitakuongeza kitu hapo hapo. Nafikiri umemtaja Asake.
Hivi ni Ashake au Asake?
Ashake.
Ashake. Utakuwa itamke hivyo.
Yes.
Ashake. Oh,
Ashake.
Ashake.
Ashake, okay. Sawa sawa.
Asake amekuja na style ya muziki wake. Na wanasema ile uniqueness ndio inatofautisha wasanii, unanielewa? Ikitokea unafanya kitu ambacho kinafanywa kwenye industry ama watu wengine wakubwa washakifanya, ni ngumu sana kufanikiwa kwenye hicho kitu. Wasanii wengi ambao unawataja wamekuja na muziki wao fulani ambao umewa introduce wao kama wao. Asake ndo akaintroduce masuala yale ya mwimbo unasikia kama machorus, unasikia kama kwaya inaimba.
Chorus nyingi.
Kwaya kwaya hivi.
Yeah.
Imetembea Afrika, wasanii wengi sana imekuwa ni benchmark ya wasanii wengi sana kuiga, unanielewa?
Sure.
Ile ni kitu ambayo Asake mwenyewe kaileta mwenyewe.
Yeah, ile.
So huwezi ukamkwepa mtu kama huyo kwenye soko la muziki kwa sababu tayari ana kitu kipya. Market inaitaka hicho kitu.
Yeah.
D Voice ana talent kubwa sana. Ila problem yangu mimi, Wasafi wamemleta kwenye muziki ambao wao wanaamini ni business. Hawajataka kuiruhusu talent yake ionekane.
Ionekane.
Unanielewa vizuri? Kumruhusu afanye kile ambacho anakiweza zaidi, and then wao wakamuongezea tu creativity na kuweka nguvu kwenye kumpromote awe msanii mkubwa. Ninavyoona mtazamo wangu mimi, wamempeleka kwenye muziki ambao wao wanaamini ni biashara, which ni hela zao wanaweka, wana mipango yao, wana plans zao. I believe mbele huko tutakuja kuona hiki ambacho wanakifanya kilikuwa kinamaanisha nini. Lakini nasema hivi kwa sababu at the moment bado sijaelewa picture vizuri. Yani sijaona barabara vizuri na
Atakaa wapi yani?
inakaaje, unanipata vizuri. Ukiangalia soko la muziki wa sasa hivi, Diamond anajua muziki, na wanasema hatuwezi tukakaa tunamfundisha hapa vitu kuhusiana na muziki, anajua vizuri. Lakini kwangu mimi bado like nikisikiliza na nikisikia nayo yaona kwenye industry hii muziki unavyokwenda na nini, still inanipa maswali mengi sana. Maybe I'm just waiting for a surprise.
Yani kimsingi hajakuwau.
Bado.
Yeah, okay.
Yeah.
Kwa sababu pete ya ngoma alioandika ni ya singeli ambayo alimwandikia msanii na ikawa kubwa.
Okay.
Kwa hiyo kwenye singeli ni mbaya sana.
That's what I'm saying. Yani walau wangemwacha udogo apige singeli yake mwenyewe.
Yeah.
Kwa nini si msanii wao?
Umeongeza ongezee tu kidogo.
Yes.
Lakini hauoni ingekuwa ni risk kidogo, yani kwa mfano kama album ingepiga basi na nyimbo 11 alafu
Mwanzo mwisho.
No, okay.
singeli zote.
Nusu. Wangefanya hata walau nusu maybe. Album ina ngoma 10.
Ungegawa. Yeah.
5 singeli, 5 afanye muziki mwingine. Like let's try to see kwenye zone yake anaweza kaonesha maajabu gani. Umesema kuna wimbo mwingine sijui unaitwaje, ameandika mwenyewe wa singeli. Wimbo mmoja, yani uwezo ukaandika eti wimbo mmoja ukawa hit wewe ukapendwa na watu wengi. Mpatie choice, afanye nyimbo 2, 3 walau hata 5 za singeli. And then hii room nyingine afanye muziki ambao nyinyi kama label mnaamini. Nafikiri hicho ni kitu ambacho naweza kukakamisha kwenye soka. Kocha wa Real Madrid aliongea kitu kimoja kizuri sana. Akasema kwamba makocha wengi vijana wa sasa hivi wamekuwa wana implement ideas zao kwa wachezaji. Hawaruhusu talent za wachezaji zionekane. Kwa unakuta wachezaji wanacheza uwanjani kwa sababu kocha akaniambia nisipande mpaka level fulani, niwe nacheza zone hii hapa. Wakati mimi naweza nikafunguka, yani like talent yangu na power ndio nayo, naweza nikafunguka zaidi ya hapa. So wamekuwa na limit uwezo wa wachezaji. That's the thing ambayo naiona kwa D Voice. Kwa hiyo nafikiri Diamond ameweka akili yake kwa D Voice, kwa maana ya vile ambavyo anaiona game anataka iendaje. So anamwamini D Voice anaweza kumpa kile ambacho anakitaka. Tunaelewa vizuri. Lakini walau Angeacha talent yake kama iongee zaidi D Voice, nafikiri ingekuwa ina make sense kwangu mimi kwenye kile ambacho amekuwa anakifanya zaidi.
Na hata akiwa na, unajua ukisikiliza akiwa na anaimba sana hizi ngoma za kulialia hizi au muenjoy sana kama kwenye singeli, yani kama ana swago fulani hivi.
Umfaidi kama kwenye singeli, umenielewa?
Salima live siku ile. Yani kama of course, lakini so mtamu sana zile za kulialia, zile za kulia
Yeah, he's really good. No, zile za kulia kwa sababu ulikuwa unaiona tofauti akiimba Lava Lava akiimba na yeye, lakini kwenye singeli
Na yeye okay. Kwenye singeli mbaya za kulia kuna ana swago fulani hivi, kwa namna unaona kabisa unatamani aimbe kwenye level fulani lakini afiki.
hizo zingine hizo zina wenyewe. Yeah. Bado haja master vizuri. Yeah. I think with practice atafika, lakini comfort zone yake ni kwenye singeli.
Yeah.
Uliona shughuli ilivyokuwa.
Yeah.
So nataka nisome comments za hiyo post ya Edo Kumwembe. Sawa, lakini na wao si wasainishe mikataba ya kinyonyaji kwa sababu wadogo wana njaa. Mwingine hakuna star anaimba singeli, msituongopee. Huyu jamaa akienda pale Chelsea anapata namba. Unyonyaji utabaki pale pale. Hoja dhaifu sana hiyo, kwani kipindi hicho chote anafanya kazi faida Mondi apati. Hivi kweli mtu kama wewe wa kuandika shudu hizi kweli? Mwingine anasema hamna msanii hapa, akifika level za kina Hamo nimekaa pale. Kaka, sisi tunakuelewa zaidi kwenye mpira, huku waachie wenyewe hata kama mdhamini ni bosi wako. Sema hapo msanii hakuna, ila promo ndio imekuwa kubwa. Mbona hili linazungumzwa sana na wageni mlioalikwa? Inaonekana dogo kapewa mkataba mgumu sana. Na ambacho hutapost leo ni tuzo alizorudi nazo Harmonize. Si unajua ushabiki tena. Usibezi sana upande mmoja muda wote akiwa hapo Wasafi anakaa kula tu au anaingiza pesa, na je hizo pesa mgao ukoje? Kwa hiyo lengo lako lilikuwa ni kutoa taarifa kuwa dogo atatakiwa kulipa milioni 60 baadaye, au sio? Sawa, ujumbe umefika na napita kama Manara shwa. We naye deal na sports as long as kuna contracts, hata huyo bosi anayemfadhili sasa hivi atapata maokoto kupitia mwajiriwa wake, and that's we call business. Everyone gonna benefit. Tatizo lako na wajinga ni kwamba mnategemea fadhila baada ya kumsaidia mtu, ndio maana hatuendelei, vinyongo tu rohoni. Mwingine anasema mbona umetupostia mchezaji wa Chelsea Januari, Toboy huyu lazima atue darajani. Si wa ujamaa Edo, ujamaa hauko hivyo. Sema Watanzania wanafiki wanapenda kumpaka matope aliyewazidi ili aonekane mbaya, na akitoka akienda kufel wanaanza kumnanga tena. Tulijua tu hawezi kusimama mwenyewe. Waambie kaka, sasa hivi hawaoni haya yanayofanyika, ni pesa inatumika baadaye fyoko fyoko. Ujamaa na biashara hatuwezi kuendelea. So comments ziko mchanganyiko, lakini wengine wanasema okay, wewe tunajua kwamba huko mnatetea vya nyumbani na vitu kama hivyo, so yeah, inaeleweka. Kwa hiyo siku ile ya uzinduzi nilikuwa nikifuatilia Instagram wapi, niliona palichafuka hasa kwenye media. Nataka nijue tofauti, wote tunazurura kwenye Instagram kuona like what is trending na vitu kama hivyo, tofauti na ile cycle ya watu, unajua huyu ni wa WCB, huyu ni shabiki wa WCB. The whole industry mnaona imempokea kwa excitement bwana mdogo.
Well, 50-50, I can say that.
Okay.
Yeah, 50-50 kwa sababu ya, I don't know kiukweli, kwa sababu labda tukio lenyewe Wasafi lilifanya la kwao na watu ambao wapo karibu nao. Unanielewa? Unajua tuna hizi industry fitna nyingi na nini. Kwa hiyo mwingine tu anaweza hata kama dogo mkali anamminyia, anamkaushia tu kwa sababu hujanialika kwenye shughuli ya hainihusu.
Yeah, kwa sababu ya hizo nini hizo pande hizo
Yeah. Kwa hiyo ni ngumu, haitakuja kutokea hiyo eti kwamba msanii akapokelewa. Labda awe ni msanii ambaye yuko katika neutral, yeah, ambaye hafungamani na upande wowote.
neutral sana, alafu kafanya jambo kubwa.
Lakini ukitokea kwenye upande huu ama ule, usitegemee kwamba yes, usitegemee kwamba industry nzima itakupokea kwa mikono miwili.
Kuna pande lazima itakumenyia tu.
Kwa hiyo I'm not surprised, ni kitu ambacho obviously utakitegemea kwa nature ya game ilivyo, na yeye ni msanii wa lebo fulani.
Yeah.
Kwa hiyo wale ambao sio washirika wa hiyo lebo hawawezi kumpokea vizuri, wanakausha tu.
Watapotezea tu. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa kipimo cha kama kweli industry imempokea vizuri na kwa nguvu kubwa, kwa sababu ya hiyo ambayo inaeleweka kabisa ya upinzani na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
So nataka nikuache wewe mwana SnS, mtazamo wako ni upi katika kile ambacho tumekizungumza? Niambie, Swahili Kid album yake D Voice umeionaje? Wimbo gani ni pendwa kwako? Kile ambacho tumekiongea, unaongea, una mtazamo wako upi pia? Hebu tuambie katika sehemu ya comment. Na asante kwa nasi katika recap. Mimi ni Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Tukutane kwenye episode nyingine inayofuata baada ya hii hapa.